Yes, bana mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, mimi naitwa Ricky. As you know, juzi kati kumekuwa kuna story nyingi sana zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na taarifa iliyokuwa imetoka ni kwamba ndoa nyingi sana zimevunjika hapa mjini au Tanzania. Yes, kwa mwaka huu ni ndoa nyingi sana zimevunjika, na moja kati ya sababu ambazo zilitajwa kuwa zimesababisha ndoa hizo kuvunjika ni masuala mazima ya gym. Mimi nikasema hapana bwana, tusisingizie gym. Kuna watu wanakuja gym kufanya mazoezi, lakini pia huenda ikawa kuna mambo kama hayo ambayo yanatokea kwenye gym mbalimbali. Tuko leo na moja kati ya trainers kutoka moja kati ya gym kubwa sana Tanzania, iko Victoria. Atatuambia mwenyewe gym inaitwaje na yeye mwenyewe pia anaitwa nani. Brother, mambo vipi?
Bana, mambo poa. Kwa majina naitwa Saidi Mlosi. Mimi ni mwalimu wa mazoezi, mkufunzi wa mwalimu wa mazoezi mwenye cheti kabisa. Kubwa ni kwamba haya mazungumzo ambayo yanayozungumzwa au hizi rumors zinazoendelea kwenye mitandao si
Usifike huko kwanza, kutoka gym gani?
Yes. Mimi bwana natokea gym ya Gold Fitness inayopatikana Victoria, floor namba 1. Hapa ndipo unapopatikana. Mimi ni trainer mkuu hapa, lakini pia ni manager. Yes.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana kwenye swala zima la gym Tanzania. Tumeona jinsi gani ambavyo gym zimetoa watu, watu wako vizuri. Niambie mwamko uko vipi kwenye swala zima la gym kwa hapa Tanzania, kuanzia wanawake na wanaume?
Of course, kwenye mwamko wa mazoezi kiujumla, maana nikisema gym zipo tu. Ni mwamko wa mazoezi, watu wameingia katika mfumo wa kujali afya zao kwa kufanya mazoezi. Lakini katika tabia za watu, kila mtu anakuwa na tabia yake. So ndani ya mfumuko wa hiyo hali ya watu kupenda mazoezi, kuna tabia zingine ambazo zimetibukia humo ndani. Ehe, ambazo ndizo hizo rumors zinazoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii.
Mwamko kati ya wanaume na wanawake kwenye kufanya mazoezi, upande upi ambao umekuwa ni kipaumbele zaidi, unafanya sana mazoezi?
Inategemea na aina ya gym, kwa sababu gym nyingi sasa hivi, kwa sababu wanaweka madarasa ambayo yana aerobics, yana baadhi ya vitu ambavyo wanawake wamekuwa wanapenda. Kwa hiyo gym nyingi zimekuwa wanawake wamekuwa wanaongoza kwa kuingia kwenye gym.
Vitu gani hivyo?
Ni aina ya mazoezi. Kuna mazoezi fulani ambayo wanawake wanayapenda sana kuliko mazoezi mengine. Mfano katika gym yako ukiweka aerobics, ukaweka zumba, ukaweka yoga, utawapata wanawake wa kutosha tu. Yes.
Wanawake wengi wanaokuja gym wanakuja kwa malengo ya kupungua, kupunguza uzito au kutengeneza shape.
Actually mara nyingi watu wanakuja kupungua na kutengeneza shape zao. Yes.
Twende kwenye hii topic ambayo imekuwa iko viral sana kwenye mitandao kwa sasa, ya kwamba wanawake wengi bwana, ndoa zinavunjika. Wanawake wanakuja gym, lakini walimu wa gym mmekuwa hamko loyal kwa hao wanawake, mnapitiliza kutoka kwenye mazoezi mpaka kwenda kwenye mambo mengine. Hebu tuambie hali halisi iko vipi ndani ya gym?
Mi nafikiri labda niongelee kwenye uhalisia. Walimu wengi wa mazoezi wamekuwa hawako true kwa sababu ya, nafikiri ni mfumo wao wa maisha wenyewe tu, kwa sababu nikichukulia mfano kama mimi mwenyewe binafsi yangu, mimi ni mtu ambaye nimeoa na mke na watoto. Kwa hiyo napokuwa niko katika kazi yangu, ninachoangalia ni kazi, siangalii vitu ambavyo havihusiani na kazi yangu. Of course wanawake wapo, lakini kama unaiangalia kazi yako, kuna swala ambalo utakalofocus nalo, kwa sababu mimi nikianza kuendekeza masuala hayo ya kuweza kuweka romantic kwenye masuala yangu ya mazoezi na maisha yangu ya ajira yangu, manake hata huyo mwenyewe na mtrain hawezi kunilipa hela yake, si ndio? So ili niweze kuipata hela yake siwezi kuengage relation, sawa? Nitakachokuwa nina engage ni friendship. Mimi ni rafiki wa wanafunzi wangu, yaani mimi nina urafiki na wanafunzi wangu wanawake, nina urafiki na wanafunzi wangu wanaume. Kwa hiyo ninachokitengeneza mimi sio kama rumors zilivyo. Na mimi nafikiri wajaribu tu au wenyewe pia wanaoangalia hizi rumors wajaribu kuangalia zipo katika engo gani, kwa sababu
Lakini hizo mambo zipo.
Siwezi nikazizungumzia kwamba hazipo, zipo mpaka zimezungumziwa, maanake watu wameona. Isipokuwa sasa mimi naizungumzia katika Foundation yangu mimi tangu nimeanza kufundisha kuna kitu nilikuja kugundua kwamba huwezi ukavikompare vitu viwili, huwezi ukavichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtu ambaye hajaweka akili yake kufanya kazi vizuri, kwamba anaweza akawa ana engage hivyo vitu viwili, na ukimwangalia mtu wa hivyo hafanyi kazi, manake hatoweza kufanya kazi. Na sisi vijana tupunguze mihemko, tuangalie kazi zaidi. Naweza kusihi kwa kusema hivyo. Mimi nina muda mrefu kidogo nina training na miaka kama 7 sio 8.
Miaka 7 ya kutrain.
Miaka 7 sio 8 ya kuwafundisha watu mazoezi. Na nimeingia katika ndoa, bado nipo katika career yangu ya kufundisha mazoezi, na sasa hivi ndoa yangu ina muda mrefu kidogo. So najaribu kuwahusia hata matrainer hao wadogo wanaokuja, wajaribu kuangalia mifumo yao ni jinsi gani wanaweza wakatengeneza brand zao kwa kuto kuingia kwenye rumors kama hizi ambazo zinazoendelea mjini kwa sasa. Yeah.
Sawa. Inasemekana pia sometimes mazoezi ambayo mnakuwa mnayafanya, wanakuta mtu mara akakushika, umemshika tumbo, sijui unamnyoosha nini, unamnyoosha nini. Design kama vile dada zetu wanakuwa wananogewa na vile vitu, wanatamani sasa uviapply kabisa, yani viwe sehemu ya maisha yao. Kuna muda ni kweli kwamba wanafunzi wako wanatengeneza mazingira ya wewe kuwataka
Kwenye mifumo ya kumshika mtu kwenye kiuno, kwenye nini, mi nafikiri tunaweza tukawa tunaanza kwenye stretching, na kipindi watu wanafanyiwa stretch, nafikiri hizo ndo moment ambazo zinazokuwa zinaendelea. Lakini on stretching, kwenye hizo stretching tunazozungumza ni mazoezi ambayo hayahitaji kushikana kwenye viuno, hayahitaji kushikana kama hivyo tunavyoona kwenye mitandao, especially mtu unapokuwa unataka kumfanyia stretching mwanamke, natakiwa uangalie na kujua kwamba ni maumbile ya kike yale ambayo unayotaka kwenda kuyashika. Kwa hiyo na yes, yako sensitive, na sehemu zenyewe ambazo nyinyi mnakuwa mnafanyia hivyo vitu ni sehemu za hadhara za watu, kwa hiyo watu wanaona.
na yako sensitive.
So kama ukiwa umeleta romantic things hapo, kila mtu atajua kwamba sasa ile sio stretch, pale kuna jambo lingine linaloendelea.
Ushawahi kukutana na huwa inatokea kwamba mwanafunzi wako wa kike anatamani kuwa na wewe, yani zile seductions za hapa na pale unakutana nazo ukiwa kama mwalimu, kwa sababu unajua walimu, mtu anapenda sio six packs, sijui muonekano fulani, ndio vitu fulani ambavyo wadada wengi wanapenda. Actually iko hivyo.
Hizo zinatokea kwa sababu unajua si ni binadamu, binadamu ana matamanio, anakupenda. Kwa hiyo mtu anapokuwa amependa huwezi kumzuia eti asipende, isipokuwa sasa wewe ambaye unaionyeshwa hiyo hali unatakiwa uiheshimu, uyaheshimu maisha yako na wewe mwenyewe kujua nyuma yako kuna kitu gani. Especially
Unapokutana na hiyo hali huwa unafanya nini?
mimi kwanza nimeyaweka maisha yangu hadharani. Kwa hiyo mteja wangu yoyote ambaye naimtrain, kakaangu mimi anajua nimeoa. Hiyo ni silaha yangu ya kwanza.
Najua umeoa.
Anajua, sio ajue, anajua nimeoa, kwa sababu nilishajua kwamba katika mifumo yako ya maisha kama huwezi kuweka misimamo yako basi huwezi kufanikiwa. So mimi msimamo wangu wa kwanza nimeweza kuweka wanawake pembeni na kuangalia masuala yangu ya kutengeneza maisha kiujumla. Yes.
Sawa. Nilipitia pitia profile yako.
Yes.
Kuna star yoyote umeshawahi kufanya naye kazi, kumtrain, kumtengeneza mwili?
Actually mimi kaka nimeshawatrain watu wengi sana. Nimeshawatrain watu wengi sana. Nikikwambia nimewatrain watu wengi namaanisha nimeshamtrain Lava Lava, akashapita kwenye mikono yangu kucheza boxing. Yeah, nimeshawatrain watu wengi. Nikikwambia watu wengi maanake wakina Gabo sasa hivi hapa yenyewe nipo naye Gabo. Sio Gabo tu, nina wakina Kusa. Yes, nina Auntie Ezekieli, nina yes.
Hapo kwa Aunty Ezekiel. Aunty bwana tuliongea naye kuhusiana na mabadiliko ya mwili wake. Watu wamemuhusisha kwamba ameenda sio India, kitu kama hicho, kama sio India Uturuki, kwenda kubadilisha mwili, umeelewa, kuweka mwili sawa na nini na nini, kufanya surgery. Lakini pia nikazungumza naye mimi kwenye interview akasema kwamba sio kweli, mimi nafanya tu mazoezi gym. Wewe sasa ndo mwalimu wako unatuambia hapa. Unathibitisha kwamba auntie alivyo sasa ni gym, sio mambo ya operation.
Hapana, auntie anafanya mazoezi na ni mazoezi alafu hapana, si kumtetea.
Ni mazoezi. Unamtetea mwalimu.
Mimi nazungumza mazoezi kwa sababu mimi nayajua mazoezi bro. Nikikwambia nina miaka mingi kwenye career na miaka mingi, I can na uwezo wa kumbadilisha mtu.
Yaani hata wewe ninayoongea na wewe kakaangu hapo, nina uwezo wa kukubadilisha kabisa muonekano wako. Tukaingia garantia ya miezi 3, siku 90 ambayo inakuwa ni challenge. Kama unapenda weight, kama unapenda kufanya mazoezi, it's depend, lakini inaubadilisha mwili wako na ubadilisha muonekano, na ndiyo sifa ya mazoezi ilivyo. Isipokuwa kwa sababu mionekano inakuwaga inakuja kwenye sura tofauti, ndio maana hata watu wameweza kulipokea tofauti, kwa sababu hawajamzoea anti kumuona anafanya mazoezi au pengine labda hajawahi kuposti. Isipokuwa ninamfanyisha. Na umezungumzia profile yangu, mi profile yangu mastaa wengi nimeona nisiwaposti sana, kwa sababu kwanza kumposti mtu ni dhamana yake yeye mwenyewe akipenda, mwingine hapendi kupostiwa. Kwa hiyo sihitaji na mimi kuiforce hiyo. Lakini ninawatrain na wanapata changes kubwa tu kupitia mimi. Mfano kama hiyo nimekwambia, hiyo couple naitrain kweli, Kusa namtrain, anti namtrain kweli. Yeah.
Yes, unapozungumzia swala zima la matrainer hauzungumzii trainer wa kiume tu. Hapa gym bwana, Gold Gym pia kuna trainer wa kike. Tutazungumza naye mawili matatu pia kwa upande wake tufahamu. Na ukimuona tu mwili wake una prove kabisa kwamba yeye ni trainer. Hebu just imagine jinsi alivyo. Mambo fresh.
Safi, niko poa.
Kwa jina si unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joyce Makasi au unaweza ukaniita Joy Fit Trainer.
Okay. Trainer.
Trainer kama trainer.
Okay, miaka mingapi unafanya hii kazi ya training?
Sasa hivi na miaka 3.
Miaka 3.
Nianze, yes.
So far ni kitu before ulikuwa na mapenzi na kufanya mazoezi, ukaamua sasa ushift kuingia kama mwalimu kabisa.
Mimi nilikuwa kwanza nilikuwa sipendi sana, lakini baada ya kuingia kwenye tasnia hii nikaipenda. Yes, ndio maana mpaka sasa hivi nimeamua kuwa trainer.
Okay. Sawa, unaonaje kwa upande wa wanawake kuwa matrainer wa gym? Mapokezi yako vipi? Namaanisha kwenye wateja, wewe ukimwambia mtu bwana mimi ndo trainer wako, mimi ndo nini? Hamnaga ile kitu kwamba labda mwanaume anataka kuwa umtrain labda gym anachukulia poa kwamba ah, sasa wewe mdada unanitrain mimi vipi sasa?
Ugumu upo. Ugumu upo especially kwa upande wa wanaume. Wanaume ni wagumu sana kuelewa kwamba mwanamke ana uwezo wa kumtrain. Unaona, kwa hiyo yani mpaka umuaminishe sana, na unamwaminishaje? Kwa jinsi ambavyo unavyotrain watu. Akikaa na wewe mara mbili mara tatu anakuwa anaelewa.
Okay. Sawa bwana, kuna kesi moja bwana Joy. Nimeongea na teacher MLOSI hapa ameanza kunielezea, lakini nikasema huenda ikawa yeye mwanaume anajitetea. Kuna takwimu imetoka bwana, inasemekana ndoa nyingi zimevunjika sana, na sababu ya kuvunjika kwa ndoa pia gym imetajwa kati ya sehemu ambazo zinahusika kuvunja ndoa za watu. Wadada wakija gym huku wake za watu, watu wanatoka nao, lakini pia hata wanaume za watu wakija gym pia wanatoka na watu wengine ambao wako huko, kitu ambacho imepelekea ndoa nyingi kuvunjika. Niambie kwako wewe, mtazamo wako kwenye industry hii, upo kwa miaka 3, unaionaje situation ku create mahusiano mapya ndani ya gym? Hiyo kitu ipo kweli au haipo?
Mimi ninachoamini ni kwamba hiyo tabia iko kila sehemu, sio tu gym. Unaona, kwa watu wengi wanachukulia gym kwa sababu gym kuna mkusanyiko wa watu wengi sana. Kwa hiyo tabia ipo, lakini mimi naona kama ni tabia ya mtu. Kwa sababu mtu hawezi, yani seme sio gym tu. Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda club labda. Pale club nikakutana na mtu, umeona eh? Alafu nikaenda gym nikakutana na mtu. Haina maana kwamba mtu akija gym kunakuwa kuna tabia kama hizo zinaendelea. Mimi naona hiyo ni tabia tu ya mtu. Yes, ni hivyo tu.
Kwa hiyo wakuache, sisingizie gym.
Tuache tena wasisingizie kabisa. Si tuko tuna relax, tunafanya mazoezi yetu kama kawaida. Tunatoa stress hivyo, lakini hatupo kwa ajili ya hiyo tabia. Ni kweli, yani huo ni uvumi tu ambao unaendelea, lakini hakuna kitu kama hicho.
Basi sawa, nashukuru kwa time yako.
Asante sana.